Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Bwana Yesu abariki andiko.
Amen. Kwamba kwa kuwa wewe ulinikasirikia, Biblia inarudi inaniambia kwamba ni kwa kunitia moyo na kunifanya mimi nisimame niendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa uliye mahali hapa, mtu wa Mungu, na hata kuna watu wengine unapata mtu anakasirika hata nisiposhika simu. Unasikia mtu anajikwaza, ni kwa nini ya kwamba mtumishi wa Mungu hakushika simu yangu? Unaweza piga simu yako nikose kushika. Labda niko katika hali kama hiyo ambayo nimekuambia. Huenda niko katika hali ngumu, hali ambayo siwezi kumiliki hata simu, hata siwezi kufanya jambo lolote. Lakini maandiko yanasema vizuri, wewe ulikasirikiaye, lakini kwamba umenitia moyo na umenifanya mimi nisonge mbele. Sema amen. Mkristo uliye mahali hapa, kuna mambo mengi unaweza kupita ndani na hata ifanye moyo wako unaumia. Si kana kwamba ni moyo unaumia, lakini nafasi Bwana anakupatia ya kwamba wewe kusonga mbele. Kuna jambo zito unaweza kulipitia, uone kwamba umefifishwa imani, uone umekufa ndani ya moyo wako, si kana kwamba ni mateso tu, bali Bwana anakutengenezea daraja ya wewe kusonga mbele na kupita. Usije ukaweka makasiriko ikate ikawa chungu katika maishani mwako. Iweke kuwa njia ya wewe kupitia, iweke ni njia ya wewe kuinuliwa, iweke kuwa ni njia ya faraja, ya daraja ya wewe kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa mtumishi wa Mungu wa Isaya, kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni kazi ngumu. Alitenda kazi ambayo sio kazi rahisi, ilikuwa ni kazi yenye malalamiko mengi, ilikuwa ni kazi yenye vitisho. Wapendwa watumishi wa Mungu tulio mahali hapa, si kana kwamba ni kazi rahisi tunayofanya, ni kazi iliyo nzito. Hata mimi napojiangalia nikijikawa peke yangu siwezi, na ndiposa kwamba Mungu akaleta watu wengi. Wapendwa, tusije tukaweka laumu, wacha Mwenyezi Mungu akawe njia ndani ya maisha yetu. Wapendwa, wacha Baba akakutengenezee njia ndani ya moyo wako, wacha Jehova akutengenezee njia katika kazi yako, wacha Bwana akutengenezee njia katika ufalme wa Mungu, ili ukapate kuiona, ili ukapate kufika ukakae kifuani cha baba wako ambaye ni Ibrahim. Sema amen. Hakuna waliomtumainia Mungu waliaibika. Ninajua ni wakati mgumu, ninajua maisha ni ngumu kwa kila mwanadamu, ninajua kumekuwa na mapito mengi, kumekuwa na mambo mengi katika maisha ambayo tunayapitia sasa. Hata mimi unaponiona jinsi nilivyo, si kana kwamba ninaishi maisha mazuri, si kana kwamba ninakaa maisha mazuri, ninakaa ni kwa sababu ya neema ya Bwana, ni kwa sababu ya mapito ya Bwana, ili nikapata kuwa na ufalme wa Mungu. Na hata walio mahali hapa, Jehova mdada wangu ambaye ni ndugu yangu, hata yale ambayo unapitia, si kana kwamba Mungu hakujui, anakutengenezea njia, anakuona jinsi unavyoteseka, anakuona jinsi vile unavyoumia, anakuona jinsi unavyougua, anakutengenezea njia. Unakuwa mapito tena, utamuona Mungu katika maisha yako. Sema amen. Maana Bwana ndiyo jibu la maisha la mwanadamu. Bwana ndiyo jibu la maisha la mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Mwanadamu anaweza kukukataa, lakini Yesu hawezi kukuacha. Wacha Jehova kuwe njia ndani ya maisha ya mwanadamu. Wacha Mungu akuwe jawabu katika maisha yako. Unaweza kuleta maneno mazito yakakuiwa.
Katika Bwana ukaona ufalme wa Mungu. Nungunika katika njia ya Bwana tukapata kubarikiwa. Tutembee katika malango ya Mwenyezi Mungu, tukabishe katika kila mlango tukuingia. Mahali pale utaenda mtumishi wa Mungu, wachungaji, mahali pale mtaenda na mkaribishwa, mtaomba amani, na mahali pale mtaenda na mkosa kukaribishwa, maandiko yanasema kwamba mtakung'uta mavumbi. Lakini neno la Mungu linaniambia kwamba tuondoe ndani yetu manung'uniko, ili tukasimame katika ufalme wa Yesu, tukapata kumuona Mungu katika maisha yetu. Maana mimi kidole kimoja kiwezi kuwa chawa, vinapounganika viwili vinaweza kuwa. Wapendwa, tusimame katika neno la Mwenyezi Mungu, maana Mungu anahitaji maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unapochekelea mwenzako ana nguo na wewe uko na nguo unaweza kumfunika, inakuwa ni shida. Mtu anapata shida, unamwambia kwamba wewe sasa wewe tunasikia uko uchi. Nasikia na kuanga uchi. Hujamsaidia, chukua nguo umvalishe. Bwana Yesu mpe sifa. Nenda umfariji moyo wake, umwambie ninakuona, kwa nini nilikuona barabarani unatembea uchi? Chukua nguo umvalishe, wacha kunung'unika kwake, wacha kumchekelea. Ni sawa na kuchukua jiwe la moto naweka kichwani mwake azidi kuungua. Wakristo tuwe watu wa kusimama na kufunika wenzetu uchi. Sema amen. Tusiwe watu wa kutoa wengine uchi. Haleluya, haleluya. Angalia watoto waliotoa uchi wa baba yao walilaniwa, na aliyemfunika baba yake alipata baraka katika maishani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hamna jambo ambalo Baba hawezi kulitenda. Mungu analiweza jambo lolote tu kwa wale wanayemwamini Kristo na kutembea katika matakwa ya Bwana. Bwana hutengeneza njia. Sema amen. Kitabu ni 38 Mwanzo kuanzia 23.
Inasema kwamba mkuu wa gereza akawaitia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana abariki andiko.
Amen. Maandiko yananiambia kwamba mtumishi wa Mungu Yusufu alikuwa na mamlaka, na akawa na nguvu, na akawa na uwezo, na akawa na juhudi kubwa la kufanya. Maandiko inasema vizuri ya kwamba mtumishi ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Yusufu, atalipo aliposhikwa na kuwekwa gerezani, lakini Bwana alizidi bado kutengeneza njia katika mtumishi wa Mungu. Kuna mambo unaweza kuyapitia mazito, dada yangu, ndugu yangu. Unaweza kuwa katika gereza ambaye ni ya mahangaiko. Unaweza kuwa katika gereza ambaye ya kuchukiwa. Unaweza kuwa katika gereza ambaye ni ya manung'uniko. Lakini nakwambia kwamba siku ya leo unaposimama katika mlango wa Mwenyezi Mungu, unapojitia ndani ya imani, Bwana atakuondoa katika gereza. Hata ni gereza ulifungiwa ndani, Bwana Yesu atakuondoa katika gereza. Hata kama ni gereza ya mahangaiko, Bwana Yesu atakuondoa katika gereza. Hata kama ni gereza ya vifungo, Bwana Yesu atakuondoa katika gereza. Hata kama ni gereza ya maneno, Jehova atakuondoa katika gereza. Hakuna jambo ambalo Bwana hawezi kulitenda. Aliweza kumtendea ndugu Yusufu, akamwondoa katika gereza aliyokuwa amewekwa ndani, maana ni mtoto alikuwa amekataliwa, akafanyiwa madhaki makubwa, lakini Bwana akawa na kusudi na maisha ya mtoto Yusufu, akaweza kumkomboa, akamwondoa kwa minyororo ambaye ni ya gereza, akamweka huru. Leo tunamuona mtoto wake ni mheshimiwa ambaye tunamwabudu sasa hivi. Sema amen. Mambo ya Mungu aliyotenda katika mtumishi wake yalikuwa ni maneno mazito na yakawa ni maneno mazuri tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maisha mwanadamu Mkristo unaweza kupitia. Inaweza kuwa kwamba leo ni kilio, lakini kesho anakutengenezea faraja. Inaweza kuwa leo umekataliwa, lakini Bwana Yesu anakutengenezea faraja. Unaweza kupita ndani ya maneno mazito, lakini Bwana Yesu anatengeneza faraja.
Kushinda ya mwanadamu. Faraja ya Mungu hutenda mambo mazuri sana. Anatuma mtu wake hata na kutoka mbali na kuja kukufikia. Nakwambia mpendwa, mtu wa Mungu, umelia kwa muda mrefu, lakini ni sasa ni wakati wako, nataka nikubariki. Kuna wakati ambao Mungu hawezi kosa kukubariki, atakutumia mtu wa mbali. Huenda atatuma mimi Flora, lakini atatuma mtu mwingine na upate kwamba umeinuliwa. Kwa hivyo faraja Mwenyezi Mungu ni faraja ya amani, ni faraja ya uzima, ya ushindi, ya wewe kufanikiwa machoni pa Bwana. Sema amen. Wakati Yusufu alipotupwa ndani, alikuja, aliwacha kazi ambayo alikuwa anataka afanye ndani yake, kile ambacho alikuwa amekataliwa na mandugu zake. Sasa alikuja akafanya tu. Sasa alifanya tena kwa sehemu kubwa. Unaweza kataliwa kwenye nyumbani na wakuona kwamba wewe ni mtu mdogo sana, lakini lile faraja Mungu aliweka ndani yako inaweza kukupeleka mbali. Lile jambo ambalo Bwana aliwachilia ndani mwako inaweza kufanya hata upande ndege na uende nje, maana aliwachilia neema ya ajabu katika maisha yako. Mungu aliwachilia neno la ajabu katika wokovu wako. Mungu amewachilia neema kuu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi husema ni faraja tu Mungu ameniwezesha. Sema amen. Maana nilikuwa najaribu hata jana tu peke yake kushauti tu ninashindwa. Nilikuwa ninajaribu hata ninapiga nashindwa. Lakini faraja tu ambaye Yesu ameweka ndani yangu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ameweka, hata nilikuwa naambia watu kweli hata nitaweza leo kanisani. Maana nilikuwa siwezi, yaani roho imechoka. Unafika mahali roho imechoka. Nasikianga mtu anasema moyo kuyazi na buza mubiri. Nabuza mubiri ngufe ziguru. Moyo kuyanzi na buza mubiri. Nabuza mubiri ngufe ziguru. Yaani roho inapenda lakini mwili umeisha kufa. Kristo uliye mahali hapa, ambaye bado umebeba mizigo katika moyoni mwako, umekataa kuachilia. Nakwambia wakati mwili utakataa, utatamani kukimbia vile ulikuwa unafanya, utaweza. Utatamani ufanye kile ulikuwa unafanya, itakuwa ni ngumu. Fanya wakati mwili bado umekubali. Fanya wakati mwili unapokubalisha wewe ufanye. Fanya. Ikikwambia tembea, tembea. Ikikwambia enda mahali fulani, enda. Ikikwambia fika wapi, enda. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia leo hii ukiniambia kwamba nitembee, nilikuwa natembea kutoka Kawangware mpaka Kinyariri kwa miguu. Sasa ukiniambia niende, siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati huo nilikuwa na nguvu sana. Sema amen. Moyo ulikuwa bado una amani, moyo ulikuwa bado unatafuta watu. Hauwezi kujua unaweza tafuta watu tena wao ndio wanakumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mwaka niliisha sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza dosari, dosari, ni nini kinachoendelea kwa mtumishi wa Mungu? Sijawahi kusema, lakini leo Mungu ananiambia nikisema.